Natamani kufahamu kitu kimoja. Ukiona mtu anaku attack mitandaoni, nini hatua ambayo unaichukua baada ya kuona mtu amekuattack?
Ndio, ndio. Sasa hivi wajua mimi nimekuwa katika mazingira ya kupuuzia mambo, kuwa kidogo mkimya, mpole, lakini kwa sasa ule upole nimeona ni hatari. Ni hatari kwa kizazi changu, kwa watu ambao rika fulani hivyo wanazidi kukua, na kuna usemi unasema jambo la uongo likiachwa watu wengine wanaweza kadhani la ukweli. Kwa hiyo kwa sasa mtu yeyote jamani, ukija ukiniattack mimi, ukiweka na mimi naweka, yani sikuachi, yani mpaka kieleweke.
Okay. Lakini natamani kuzungumza kitu kimoja.
Ndio.
MAIMARTHA, una ndoa?
Mimi mke wa mtu.
Okay, kwenye ndoa yako kuna kiapo chochote labda umekiweka? Ndoa ile ya kanisani ama?
Ni ndoa ya kanisani. Mimi nimeolewa ndoa ya Kikristo.
Okay. Okay.
Naam.
Na ndoa za kanisani kuna viapo vyenu mnawekaga?
Vya shida na raha.
Okay.
Maradhi na kadhalika na kadhalika.
Sasa kuna shida gani mtu akiweka kiapo na mwanaume wake ambaye pengine alihisi ni mwanaume sahihi kwa upande wake?
Shida ipo.
Okay.
Shida ipo. Inategemea kiapo hicho kimewekwa wapi.
Mimi na yeye kufa na kuzikana.
Mambo ya viapo mnaweka vichochoroni, viapo vinawekwa mpo mezani, mmekaa mnakunywa juisi zenu. Aisee, viapo hivyo ni tofauti. Kwanza viapo hivyo vinakuwa viapo vya giza, viapo ambavyo vina nguvu za ajabu, kwa sababu viapo probably vinatakiwa vifanyike kwenye maeneo takatifu, maeneo ambapo kuna viongozi wetu wa dini na kadhalika. Lakini kuna viapo vingine unaviona kabisa viko kwenye maeneo ya hatari, mapepo, majini yamewazunguka. Kwa hiyo viapo aina hiyo ni viapo hatari, viapo ambavyo kwa kweli ni jambo la kutubu sana, ili huyo mtu aliyeingizwa kwenye hicho kiapo awe salama.
Okay.
And this is very true. Ifike mahali tuangalie vitu gani tunaapa mawili, yani hicho kiapo kinaweza kukupata wewe au kikampata mwenzako, na kuwaacha wote ni ngumu.
Kwa maana mmoja wapo kitamgusa au wote.
Ndio, au wote. Ndio.
Lakini kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kuposti kile kitu na ukawazungumzia bwana hivi viapo umbea.
Kwa namna hiyo wewe hujui kazi yangu kuanzia leo. Unataka mimi nikapikie ubwabwa kama shishi au eshe?
Ehe. Sio kazi yako hiyo.
Kwa hiyo hujui kazi yangu. Na mbali ya mimi hujui kwamba Wasafi wakati wanawarekodi walikuwa wamemaanisha nini. I say huu ni wakati wa utandawazi. Cha msingi ni kuhakikisha tunapita kwenye njia zilizonyooka.
Yeah, that's it.
Hakuna mtu wa kumtisha mwanahabari, hakuna mtu wa kumtisha mtoa habari, hakuna mtu wa kutisha media yoyote, kwa sababu sisi tunasimama na kutembea kwenye ethics zetu. It's all about ethics. Yani wanasema hivi, yani kaoge ulale. Sisi hatutishwi, hatutishiki, tutawatisha wao.
Lakini
Viapo vya majini jamani vitawadhuru, viapo vya uchawi, viapo vya urongo vitawadhuru. Wakae wajitazame mara mbili. Ndio, umeelewa?
kuelewa hapo viapo vya majini na uchawi kivipi yani?
Na urongo au unaangalia tu mazingira yaliyokuwepo, na unaangalia yule ambaye alikuwa anatoa kiapo, alikuwa amekaa na mwanamke pembeni, mwanamke ambaye alikuwa ametulia, ina maana alikuwa amekiridhia kile kiapo. Nimerudia tena, ziko sehemu takatifu za kuweza kutoa viapo, na tumeona sote viapo vinatolewa makanisani, watolewa msikitini wakati wa ndoa. Yamkini wao walikaa wapi?
Nyumbani kwao pale.
Sawa, umenielewa.
Au ni kazini kule kwa Mungu.
Rejea nilichokizungumza, utakuwa umenielewa.
Kwa maana ni viapo vya majini na viapo vya uongo.
Haya, watajua hawajui. Sisi kama wanawake wa Kitanzania, dhamira yetu sio kuzodoana, sio kuvunjiana heshima, sio kuumizana.
Okay. Yeah, that's
Dhamira yetu sisi ni kukumbushana kwamba kuna viapo vingine vya majini, wanatakiwa wakaswali, wajikoshe, watubu, wamuombe Subhanahu wa Ta'ala, afanyie wepesi na awaepushe kwa viapo hatari kama hivyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo majini yanaingieje hapo?
Na sasa umeona viapo vingi vinafanyika sehemu takatifu. Sasa pale palikuwa sehemu takatifu, palikuwa masjid pale, palikuwa wapi? Palikuwa kanisani pale, palikuwa wapi?
Kwa maana kile kiapo ni kiapo cha majini.
Tunaweza tukazungumza vyovyote vile, kwa sababu kama ni kiapo safi na sawia, nani anaumia? Na kwa nini mtu uumie? Tatizo nini? Shida nini?
Sema kama umekwama mahali tukusaidie.
Natamani kitu kimoja.
Watu kama sisi tupo kusuluhisha watu, ndoa zirudi.
Okay.
Dakika moja tu, wewe aseme nini anataka. I'm a good sister.
Natamani kama dada ama kama mama kwa upande wangu useme kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye mtazamo wako kwenye ile ndoa, nani anayeumia sana pale?
Ndio.
Sema tu kweli.
Mimi nadhani ukimwangalia Abdul ame move on. Lakini ukimwangalia mwanamke kuna mahali ana shake. Though swala la mapenzi, sitamani tena kuzungumzia mambo haya, lakini swala la mapenzi sio swala la kuchekana, sio swala la kuzodoana. Wanasema ajali kazini. Nadhani hii ni ajali.
Okay.
Kwa hiyo tumwombee mwenzetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amina.
Amina.
Amrudishe kwenye nafasi yake. Na imeishia wapi? Nilisikia swala la mwanasheria na nini, imeishia wapi mpaka sasa hivi?
Haya masuala yamebaki kiofisi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati tumemtafuta sana, lakini alikimbia kwa sababu ya mimi kuzungumza. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kimya kimya.
Okay.
Sheria itafuata mkondo wake.
Kwa maana kweli hili jambo la mwanasheria lishashika hatamu tayari.
Lazima.
Okay.
Wamama, wababa, watoto. Naam, na inafanya pia nyumba inakuwa imetulia ukiwa na carpet ndani, na bei za ama carpet ni nzuri kuanzia 25,000 na kuendelea. Naam, na uzuri ni kwamba tarehe 31 pale Mwenge tutakuwa moja kati ya waendesha gulio la kununua makapeti haya kwa bei rahisi.
Sawa.
Tunataka tuhakikishe kila nyumba ina carpet.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini kwa Maimartha amekuwa sio mara nyingi sana kujitokeza kwenye vitu kama hivi ama kuwa brand ambassador.
Ndio.
What happening hapa kwenye kuwa brand ambassador?
Nadhani imeangaliwa ni bidhaa gani watu wanaonishabikia mimi, followers wangu, marafiki zangu na kadhalika. Though mimi ni balozi mzuri sana wa mambo ya wanawake, wasichana, na kwa namna hiyo tunajua kabisa linapozungumziwa carpet haswa anazungumziwa yule ambaye mara nyingi anafanya kazi zake mazingira ya nyumbani, anakuwepo pale nyumbani na si mwingine ni mwanamke.
Ndio. Okay.
Ya, na mimi ipo tayari kuwahimiza wanawake wenzangu, kuwahamasisha kutumia makapeti haya, na ninajaribu kuangalia jinsi gani nitafanya ili nihakikishe kila nyumba ina carpet la Amal.
Usiniambie.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Ukiona mtu anaku attack mitandaoni, nini hatua ambayo unaichukua baada ya kuona mtu amekuattack?
Ndio, ndio. Sasa hivi wajua mimi nimekuwa katika mazingira ya kupuuzia mambo, kuwa kidogo mkimya, mpole, lakini kwa sasa ule upole nimeona ni hatari. Ni hatari kwa kizazi changu, kwa watu ambao rika fulani hivyo wanazidi kukua, na kuna usemi unasema jambo la uongo likiachwa watu wengine wanaweza kadhani la ukweli. Kwa hiyo kwa sasa mtu yoyote jamani, ukija ukiniattack mimi, ukiweka na mimi naweka, yani sikuachi.